Hapa inaitwa Go Baba, track kutoka kwake Nay wa Mitego, moja kati ya wasanii ambao wanafanya fresh kwenye game ya Bongo Flava. Nay wa Mitego niko naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu, then Go Baba utaisikiliza kwa mara nyingine tena. Mr. Nay.
Niambie mwana.
Bana fresh mwanangu, nataka tupige story kidogo.
Baada ya muda gani sasa?
Dagani tena muda huu mzee?
Haya, kama vipi tufanye?
Oh yeah, sema kwenye hii ngoma ya Go Baba nimeona kuna producers wawili ambao umewaandika pale, Mr. T Touch na True Name. Nataka nifahamu pia mgawanyiko wa kazi wa producer wawili. Touch amefanya nini na True Name pia amefanya nini kwenye hii ngoma?
Tunem ameshiriki kwenye beat. Pia hiyo beat kuna mshiriki mwingine ambaye pia ndio alianza, ambaye ni Bin Laden. Bin Laden alianza, lakini Tunem akaja kufanya baadhi ya vitu pia. Baada ya hapo Touch amefanya mixing na mastering ya hiyo ngoma.
Oh, kwamba tulianzia kwa Bin Laden.
Ilitoka kwa Bin Laden ikaenda kwa Tunem.
Sababu za kushifti kutoka kwa Bin Laden, True Name mpaka Touch nini?
Yani napendaga tu kuna vitu huwa naviamini. Napendaga producers wa share mawazo ili kupata kitu kizuri zaidi.
Oh yeah, kwa mwaka 2020 Nay wa Mitego umeachia ngoma moja kama sikosei, na kwenye hiyo ngoma moja hatukuona zile harakati za huku na huku za Nay wa Mitego zaidi zaidi, imekuwa hivyo na kitu ambacho sio kawaida kwa Nay wa Mitego. Nini ambacho hatujafahamu kilitokea kwa Nay wa Mitego mwaka 2020?
Mi kwa upande wangu mwaka jana ilikuwa ni mwaka, naweza kusema nilikuwa likizo. Nilijipa likizo kwa sababu mwaka jana nimetoa wimbo mmoja tu ambao sio kawaida na sijawahi kufanya hivyo tangu nianze kufanya muziki, tangu nianze kuhit. Sijawahi kufanya hivyo kwa mwaka nikatoa wimbo mmoja. Nilitoa wimbo mmoja tu, Mungu Yuko Wapi, ambao nilijipa likizo, nikaona watu wangu kama wana kiu sana, ikabidi niwape angalau kitu fulani. Baada ya hapo nikaendelea na mapumziko yangu, lakini mapumziko yangu niseme tu yalikuwa ni mazuri kwa sababu nilitumia muda wangu kutuliza akili, kurefresh akili ili nikirudi nirudi na vitu vizuri na vikubwa zaidi. Tuwe tuna spidi ile ambayo tushaikuwa nayo, ile ambayo tunayo, na kweli tumerudi na Go Baba imekuwa na mapokezi makubwa sana.
Kwamba kuachia ngoma moja kwa mwaka 2020 ilikuwa kwenye plan hiyo, likizo ambayo ulikuwa unaipata ilikuwa kwenye plan au kutokana na majanga ambayo tumekutana nayo pia?
Ni kufuatana pia niliona ni mwaka ambao una mambo mengi sana, yani una vitu vingi sana. Mambo ya corona, sijui uchaguzi, mambo yalikuwa ni mengi kupita maelezo. Nikasema okay, pia nimefanya vitu vingi sana, nahitaji kujipa time ili kurefresh akili. Unajua hata hizi mashine ambazo tunazitumia kuna wakati zinafanya sana kazi alafu zina start, inabidi uformat hii, unabidi urefresh. So hata binadamu kwa sisi pia ni hivyo hivyo, na nimegundua pia faida ya kujipa mapumziko kwa sababu ukirudi kazini unarudi na akili mpya na nguvu mpya na spidi mpya.
Oh yeah. Umeimba pia kuhusiana na show za bure, yani hakuna kiingilio, watu wanaingia bure na vitu kaa hizo. Lakini pia Roma aliandika kwenye Twitter kuhusiana na hizi show ambazo mashabiki wanaingia bila kiingilio, na Alikiba pia naye akaja akazungumza kuhusiana na hawa mashabiki ambao wanaingia kwenye show bila kiingilio wakati wanapata package ya wasanii wa kutosha, wasanii 10 na kuendelea, tena wasanii wakubwa. Umeona bana, hii umekuja kuimba pia kwenye ngoma yako kwamba show zao bure lakini show zetu kiingilio kile kile na vitu kaa hizo. Hii kwako vipi? Yaani unataka kutuambia nini kuhusiana na hili?
Ndio maana hata mimi pia nikaliweka kwenye wimbo wangu. Show za bure zina affect industry yetu. Unajua muziki wetu tayari umeshakuwa una matobo. Sisi hatuuzi album, kwa hiyo hatufaidiki na album.
Yep.
Sasa hivi watu wanajaribu kuanza kuuza album, lakini faida sio kama zamani ambavyo ilikuwepo. Umeelewa? Hata distributors wenyewe sijui kama wapo wa kutosha. So tunaowaingia asilimia kubwa wapo Tanzania. Umeniona? Na nyimbo zenyewe zinaishia kuuzwa kwenye mitandao, alafu Watanzania kwa asilimia kubwa hawapo kwenye mitandao. Hawa tunaowaona sio Watanzania ambao wanapenda zaidi muziki wetu kiukweli kabisa. Niseme zina affect kwa sababu kuwazoesha mashabiki wetu kuona wasanii wanaowapenda bure, ina maana ukija kuweka kiingilio hakuna mtu ataingia, kwa sababu wameshazoea kuona bure. Umeelewa? Maana kwangu nimejiwekea mimi show ya bure naweza nikaifanya moja au mbili kwa mwaka, lakini mashabiki wangu lazima wazoee kwamba Nay tunampenda, Nay tunamsupport.
Ndio.
Kwenda kutoa kiingilio ni moja ya njia ya kumsupport ili aendelee kufanya vizuri zaidi ya kile ambacho anakifanya. Tofauti na hapo, tutaua tena soko la show, tutakuwa hatuna sehemu ya kuingizia hela, kwa sababu sehemu iliyobaki pekee kwa wasanii ni show. Yaani hakuna njia nyingine tena. YouTube sijui kuna Boomplay, sijui kuna nini, hizi sehemu hakuna hela kubwa kiasi hicho. Shows mtu anakulipa milioni 5, milioni 6 show moja. Na yani angalau ndio ambapo muziki wetu tunapatia hela zetu. Lakini tukiua na soko tena la shows za kufanya show bure kila siku, show bure kila siku, hizi tunaelekea kubaya, zinayumbisha tena soko letu, tunatengeneza somo lingine kwenye soko letu.
Oh yeah, labda kwa hili unadhani nani alaumiwe kati ya wasanii, wadau, kwa maana wateja wenu ambao ni mashabiki ama waandaaji?
Hakuna wa kumlaumu kwa sababu kila mtu anatengeneza mazingira ya biashara yake. Nadhani ni wadau ambao wanaandaa hizo show. Sisi wasanii tunavyozungumza na wenyewe inabidi wafikirie upande wa pili, jinsi ya kufanya, jinsi ya kuachana na show nyingi za bure, alafu kukaa kuna show angalau za kiingilio cha nafuu. Unajua mimi nilikuwa nina events kubwa tu ambayo ilikuwa inafanyika uwanjani ya Nguvu ya Kitaa.
Yeah.
Najua design ya mashabiki wangu mimi ni walala hoi wenzangu, hawanaga kitu, kipato chao ni cha chini. Mi event yangu niliweka kiingilio cha 3,000 tu na nilikuwa najaza uwanja, kuwa wanajaa. Tumefanya Mbeya, tumefanya Dar es Salaam. Watu nikizungumza hivi wanatambua nini kilikuwa kinafanyika. 3,000 hakuna mtu atashindwa kupata 3,000. Unajua watu wetu wana kiwango cha chini, kiwango cha kawaida, lakini wanatupenda, wanatusupport, wanakuja. Lakini ukishafanya bure moja kwa moja, hii tutapata majibu ya hiki ambacho kinaendelea. Kama hakito stop, kama hakitopunguzwa, majibu yapo ndani ya mwaka mmoja au miwili ijayo.
Oh, sawa sawa mzee. Nilikuwa na swali pia kuhusiana na Nguvu ya Kitaa. Nguvu ya Kitaa mwaka 2021 tutegemee kuipata burudani, yani kwamba ipo.
Hatua ya Nguvu ya Kitaa mwaka huu ipo na tunaanza vikao hivi karibuni, so watu wakae tayari, wajue kabisa Nguvu ya Kitaa ipo. Yani tutazunguka mikoa kadhaa, watu wasio na pressure, yani wajiandae, wajue kabisa rais anawaletea kile wanachotaka, anawaletea zaidi ya kile ambacho wanafikiria. This time around, tour yetu, show yetu ya Walalahoi ipo, tutakutana tu.
Sawa sawa, kuna line moja umeimba kwenye ngoma yako Go Baba, kuna line unasema siachi kuimba wala siami nchi, kitu ambacho kimefanya sisi tutafsiri kuhusiana na ile kauli ya Roma wakati anaachia ngoma yake ya Diaspora, alisema ni ngoma yake ya mwisho, na watu wakatafsiri kwamba huenda ndo anaacha muziki, lakini ulipokuja kuimba kwamba siachi kuimba wala siami nchi, imefanya tutafsiri kwamba huu mstari moja kwa moja unamuhusu Roma ambaye kwa sasa hayupo nchini kwa muda mrefu, na vile ambavyo alituambia kwamba ngoma yake ya Diaspora ni ngoma ya mwisho, imefanya sisi tutafsiri hivyo. Hii kwetu tuitafsiri vipi kutoka kwako pia?
Kukimbia nyumbani kwenu wewe sio mzalendo. Umeelewa? Mimi ni mzalendo nyumbani kwangu, nyumbani kwetu, nchini kwetu, naamini kabisa kuna amani. Kuna nchi ambayo inaongoza kwa sheria. Sidhani kama tumefikia hatua ya kukimbia kimbia. Mimi siwezi kukimbia. Mimi ni kamanda, mimi ni Mtanzania ambaye naipenda nchi yangu. Sifanyi kitu kwa ubaya, nafanya kitu kupitia sanaa yangu kwa ajili ya kurekebisha, kwa ajili ya kufurahisha, kukosoa pia, kwa sababu sanaa inaruhusu, kwa sababu huwezi ukawa unafanya kitu alafu ukakosa watu wa kukwambia hapa umekosea, unaonaje ukafanya hivi au hapa ni hivi, umeelewa? Kwa sababu kuna uhuru. Mimi siwezi kuhama nchi, naweza nikaenda kutembea Marekani, nikaenda Uingereza, nikaenda wapi, lakini hapa ni nyumbani. Hata niimbe nyimbo ya design gani, mimi siwezi kukimbia kwa sababu kila kitu nitakimaliza nyumbani. Sikumlenga mtu yoyote kwamba labda kwa sababu ya Roma Afrika liko na, inawezekana kama amekimbia nchi basi inamuhusu.
Sawa sawa.
Sawa sawa mzee. Julai 28, 2020, Uliposti picha ya mtu amekaa kwenye kiti na amefungwa kamba, wakati kichwani alikuwa ameviringishwa vitambaa, yani kama ambavyo kwenye video yako Go Baba ambavyo umefanya, kuna mtu akawa ameviringishwa vitambaa usoni kuanzia, yani kichwa kizima kawa kimefunikwa na vitu kaa hizo. Na kwenye ngoma yako ya Go Baba pia tunaona watu wamefunikwa vile ambavyo kwenye hiyo post yako ya Julai 28 imekuwa imefanya nioji kwamba ngoma hii ni ya Julai 28 au mahusiano yake yako vipi pia?
Nyimbo imefanyika, yani video imefanyika mwaka huu, yani sio ya muda mrefu sana. No, ni mwaka jana mwishoni baada ya Christmas tarehe 27 kama sikosei. Nimefanyika ya video ya Go Baba. So ideas hizi mimi ni ideas ambazo ninazo sana sana sana, na najuaga directors wa kufanya nao ambao nikiwa na kitu changu kichwani wao wanakiwakilisha zaidi ya vile nilivyokuwa nakifikiria. So idea zipo, sio kwamba ilikuwepo tangu kipindi hicho ambacho nasema kwamba ndio idea ilianzia pale. No, hivi vitu ninavyo. Nikisha sema huu wimbo ndio unaenda kutoka, nakuwa na ideas mpaka za video.
Oh, sema video inatishatisha sana mzee. Yani da, video ina mambo ya ajabu ajabu, inatutisha mwanangu. Kuna pointi gani ulitaka sisi tuipate kupitia video hii?
Ni ubunifu tu. Nadhani watu wamekuwa na tafsiri nyingi sana kwenye kuhusiana na wimbo wa Go Baba, lakini mimi niseme ni ubunifu tu. Mimi napenda kuwa tofauti. Mimi sipendi kufanya vitu vya kawaida. Na huwa nasema always napenda kuwa tofauti. Wao wanavaa, wanapendeza sana, wanafanya nini, maeleni, macheni, mara magari mazuri. Mimi pia nina design yangu ya videos zangu. Huyo ni mimi. Ninachofanya naongeza tu baadhi ya vitu, naongeza ubunifu, naongeza sijui nini. Hivyo niseme tu ni katika kufanya tu ubunifu na kufanya vitu vya tofauti, hakuna kitu kingine. Lakini simkatazi mtu kutafsiri anachoweza kutafsiri, kwa sababu sisi Watanzania ni watu huru. Hauwezi kupinga mawazo ya mtu. So yoyote ambaye anafikiria anachofikiria, hiyo ni mawazo yake na siwezi kumpinga.
Watu wanaachia EP, watu wanatangaza kuachia album. Raisi Nay wa Mitego, sijaona hicho kitu mwanetu. Vipi? Hujafikiria masuala ya EP wala nini hizo albamu mzee?
Mimi sifanyi kazi kwa ajili ya kufuata mkumbo. Mimi sifanyi vitu kwa ajili ya kufuata fulani amefanya kitu fulani. Mimi ni mtu ambaye nina mipango yangu, nina misimamo yangu, siingiliwi. Sitaki kumfuata mkumbo, sitaki kufuata upepo. Mimi naangalia timing zangu zikoje. Sitarajii kufanya EP, sitarajii kutoa album mpaka nitakapoona faida ya EP na album ni ipi, basi nitafanya hivyo. Lakini hizi za kuiga alafu baadaye unaona nyimbo zinakufa bila sababu ya msingi, no. Nitainvest kwenye kila nyimbo, nita make sure na ipush inawafikia watu wangu, inakuwa kubwa kwa kiasi ambacho nakuwa nimepush au kiasi ambacho watu wamepokea, hiyo inatosha. Back to back zipo, non-stop zipo, lakini sio EP wala album kwa kipindi kama hiki.
E bana, poa poa. Kama una jambo la kukamilisha, ongea na watu wako tumalize mzee.
Bwana, watu wangu wa Njombe, niseme tu kuna sehemu napendwa, lakini nyinyi mnanipenda zaidi. Hamjawahi kuniangusha hata siku moja. Mna mapenzi makubwa sana na mimi, sinaga cha kuwalipa, lakini nimerudi kuwapa burudani zaidi ya burudani ambayo labda mlikuwa mnaipewa kipindi cha nyuma, ambayo mlikuwa mmeimiss. Nimerudi tena, nimerudi kazini. Rais wa mitaa yote Tanzania, rais wa kitaa, kamanda amiri jeshi, niseme tu nimerudi, mchizi wenu, kamanda wenu, rais wenu. Niseme nawapenda sana, sina cha kuongea. Mwaka huu ni back to back. Nadhani kiti changu bado kiko vizuri, kilikuwa kimeingia vumbi tu kidogo. I'm back. Nahisi nimerudi kwenye kiti changu, kazi imeanza, ni mchaka mchaka. Soon as possible, wimbo wa Go Baba ukifikisha viewers milioni 1, basi mjue kabisa siku hiyo hiyo nitakuwa na release ngoma nyingine. Ngoma nyingine itafahamika. Je, tuende tukawalushe au tuende kwenye magoma yetu haya ya mchana? So mwambie na mwenzako, rais amesema tukifikisha viewers milioni 1 hata kesho, basi ujue ngoma nyingine inadondoka.
E bana Nay, shukran sana na nashukuru pia kwa muda wako mzee.
Bwana Popo, one love.
Yo yo, Zero Planet ICefm, mimi ni Gami D, Gami the Doctor Tiba burudani. Nashukuru sana kwa wote ambao mnasikiliza show. Ni muda wa kwake DJ Jose Masako, utulie.
Yo wanangu, time ya hip hop.
Time ya hip hop.
Hip hop, hip hop.
Where all my hip hop heads at?
Hip Hop Zone.
Let's go. To the hip, the hop, you don't.